Refresh.
Okay, so hiyo ilikuwa kwa upande wa stories za hapa Bongo, lakini kama ilivyo kawaida yetu lazima tukuletee walimwengu kusikia maneno ya walimwengu, comments, maoni, wana nini cha kuzungumza. Na leo tungependa tufahamu au tusikie kutoka kwa walimwengu wanazungumziaje hili suala la matukio haya yanayoendelea mitandaoni kupewa kipaumbele sana kiasi kwamba inaenda kufunika hadi hizi ngoma zinazotoka za wasanii. Maana yake tuna pay attention sana kwenye masuala ya umbea na matukio ambayo yanaendelea kuliko kazi za sanaa za hao wasanii ambao zinatolewa.
Ni kweli wanacholalamika ni sawa, kwa sababu mtu anaangalia kitu gani kimetrend, story gani ambayo sasa hivi ndio ipo juu, sio mziki gani ambao umetoka sasa hivi.
Kwamba tunafuatilia sana skendo, hatufuatilii tena labda mziki mzuri umetoka, vitu kama hivyo.
No, hicho kitu mimi sifanyi.
Mziki bora lazima usikilize, na bora mziki uweze ukakaa chini ukausikiliza hata siku moja.
Harmonize kafanya nini, Kajala kafanya nini hivyo.
Kama kweli kuna wasanii ambao wanalalamika, mimi nafikiri ni kweli wapo ambao wanateseka sana hii hali.
Waache mziki, kusikiza mziki, waanze kufuatisha mambo kama hayo.
Kiki imeshika kasi.
Yeah, mtu atafuta kiki, anajiuliza atafute njia gani ya kuweza kupata kiki. Hasa hizo kiki ndo zinazosababisha mpaka watu wanaacha kusikiliza mziki, wanaanza kufuatilia masuala ya kiki.
Actually mimi nasikiliza mziki mzuri.
Binafsi nikiingia kwenye labda kwenye mtandao, ninachoweza kwanza kuangalia ni kiki, msanii leo kafanya nini, 1 2 3 basi.
Mawazo yao duni, lakini wanasikilizwa.
Wasanii wenyewe wanajaribia, yani binafsi.
Harmonize yuko wapi? Kajala je? Paula?
Kwani huyo Paula anapatikana huko na Kajala anapatikana huko?
Anaweza kawepo.
Hapana, anaweza.
Kwani kusinda Dubai?
Hapana.
Kwa sababu wewe mwenyewe ukishika simu yako ukakuta kitu kina trend, lazima na wewe kufuatilia ujue kitaishiaje, yani kinaanzaje na kitaisha vipi. Kwa ule mziki ambao utakuwa ni baada usikilize ule mziki utakuwa unafuatilia kila
Refresh.